Na hatimaye gavana wa Kiambu James Nyoro amefunga masoko yote ya kaunti hiyo ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Akizuru baadhi ya masoko, Nyoro alisisitiza kwamba wenye maduka pia wanastahili kuchukua hatua kabambe kuwalinda wafanyikazi wao, kwani hatua hii ni ya muda mfupi tu. Hatua hiyo imeibua mjadala miongoni mwa wachuuzi wanaodai kwamba wataathirika zaidi, kwani hawana tegemeo jingine la kupata riziki yao ya kila siku.
Mkikosa kutuangalia sana juu ya hii corona, kusema kweli, ati mfunge hii biashara, watu wengi watakufa na njaa. Hata sio corona itatuua, njaa tu. Si corona itatuua, ni njaa tu. Sababu umeniambia nifunge hii biashara yangu, napatanga 200 kwa kila siku, naenda nanunulia watoto wangu ile kaunga ndogo, si ni kweli? Then mfunge, kesho sitaamuka hapa, watoto wangu watakula nini?
Na hata sisi tunashindwa vile tunaweza kujikinga, lakini tumeamua kwenda nyumbani vile serikali inasema. Lakini wajua tumeenda nyumbani kukufa njaa juu hatuna chochote kwa manyumba, wengi ni wakombezaji wa nyumba, na sana sana hata hii kijiji iko hapa, tuseme kama vile jiko hapa inaitwa Motonyora, manyumba imeshikana hivi na hawa watu hawana mashamba na hata hakuna nini. Kwa hivyo kama serikali itatupiga nyumbani tukae, hatukatai mpaka wagoje resort yenye wanataka kutafuta, lakini wajue namba mingi inarudi nyumbani, haki tutaenda kuangamia tupu.
Tunataka hata sisi tutaki kukufa ni hiyo ugonjwa, lakini njaa ya tumbo ni shida, ni baya.
Hatungetaka kuharibu biashara, lakini vile sheria iko na vile serikali imesema, ni lazima tujaribu vile tutafanya ili kuzuia hii ugonjwa. Imeendelea kuonekana kuwa watu wetu hawajakubali hii maneno ati hii ugonjwa iko na hatari, na kama sasa tumeona hapa kwa hii soko tumeona kweli watu bado hawajakubali, na ndio imetufanya tufunge soko zingine, na tutaendelea kufunga kwa sababu nafurahia watu ya Wangige, wao ndio wamesema wafunge kwa sababu wameona vile wamekuwa crowded huko.